Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, tunaendelea na ratiba zetu au na ratiba yetu ya darasa kwa wakati huu baada ya swala ya magharibi, na leo hii insha Allah tutaanza risala ya Nawaqidhul Islam ya Sheikh Al-Mujaddid Muhammad Ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Risala hii tumeichagua kwa sababu mwaka jana hatukuwahi kuisoma, si ndio? Kwa hiyo napendekeza kuanza na hii kwa sababu ya kuvuta attention ya watu wote kwa pamoja, wale ambao walikuwepo tangu mwaka uliopita na wale wageni, ili tuanze kwa pamoja na kuvuta attention ya usikilizaji na umakini wa darasa. Nawaqidul Islam. Nawaqidhu, neno nawaqidhu maana yake ni vichanguzi au vitenguzi au vinavyoharibu au vinavyovunja, kama tunavyosema nawaqidul wudhu, kwa maana kuchanguka kwa udhu au kubatilika, ni sawa na kusema mubtilatil wudhu, vyenye kubatilisha wudhu. Kadhalika tunavyosema nawaqidul Islam, kwa maana tunamaanisha mubtilatil Islam, vyenye kubatilisha Uislamu wa mtu. Uislamu unabatilika au unachanguka kwa maana ya kwamba mtu unamuondoka, kama tunavyoamini ya kwamba mtu anaweza kuwa na udhu na vikatokea baadhi ya vitu vyenye kuharibu udhu na udhu ukachanguka, akaondokwa na udhu, ikawa analazimika pale anapohitaji kuswali au kufanya ibada nyingine zinazolazimisha au zinazowajibisha udhu, anatakiwa kutafuta namna ya kuchukua udhu, kama vile kutawadha ili atoharike. Kadhalika Uislamu unamuondoka mtu. Kuna uwezekano mtu anaweza kuwa Muislamu lakini ukamponyoka. Anaweza kuzaliwa aliyakuwa ni Muislamu, au anaweza kusilimu kutoka katika ukafiri akawa Muislamu, akayafanya ya kuyafanya yenye kuharibu Uislamu wake, akapambaukiwa aliyakuwa yeye si Muislamu tena. Tunaelewana? Kwa hiyo leo hii tunasoma risala inayoitwa Nawaqidhul Islami, vitenguzi vya Uislamu. Kwa maana Sheikh amekusudia kutujulisha mambo haya mtu akiyafanya anatoka kwenye Uislamu, anaritadi. Sawa? Kurtadi ni kuacha mtu imani kutoka katika Uislamu akayafanya au akayaendea au akaziendea dini zisizokuwa za Uislamu. Sheikh amezungumzia mambo 10 yanayobatilisha Uislamu wa mtu. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amezungumzia au ametutajia mambo 10 yenye kubatilisha Uislamu wa mtu. Na hii leo insha Allahu subhanahu tutazungumzia mambo matatu tu katika yale mambo 10 aliyoyazungumzia Sheikh katika risala tuliyokuwa nayo leo hii. Jambo la kwanza tujue ya kwamba kabla hatujaingia haya mambo yenye kubatilisha Uislamu, tuondoke kwanza kwenye fikra ya waliokuwa nayo baadhi ya Waislamu ya kwamba mtu akishakuwa Muislamu basi hatoki tena kwenye Uislamu. Kwa maana Muislamu ni Muislamu tu maadamu anaswali, anasema la ilaha illa Allah, anna Muhammadan Rasulullah, basi hatoki kwenye Uislamu hata angeyafanya ya kuyafanya. Huu ni msimamo wa batil. Msimamo huu ni batil, sio msimamo wa sawa, kwa sababu Waislamu wanaozingatia kitabu na sunna wanatambua ya kwamba la ilaha illa Allah ina vichanguzi vyake, si ndio? Ina vile vyenye kubatilisha ambavyo mtu akivifanya anaivunja ile la ilaha illa Allah, kwa maana anaweza kutoka katika Uislamu wake. Kwa hiyo kwanza tuondoke kwenye hiyo fikra ya wengi katika wale watu wajinga, hasa masufi wanaoamini ya kwamba Uislamu wa mtu haupotei, hauvunjiki, haubatiliki hata angefanya lolote lenye kufanya. Lakini sisi tunaamini ya kwamba Muislamu akiyafanya baadhi ya mambo Uislamu wake unavunjika, na baadhi ya hayo ni haya ambayo Sheikh ametuorodheshea katika hii risala fupi. Na la kwanza aliloanza nalo ni katika mambo ambayo kwa ujumla Sheikh amewazindua Waislamu ya kwamba lina nafasi kubwa mno. Ili jambo la kwanza lina nafasi kubwa mno katika kuuvunja Uislamu wa mtu, nalo limekuwa ni hatari kwa sababu wengi katika Waislamu hawajazinduka nalo kutokamana na aina zake. Anasema Sheikh, nawaqidul Islam. Qala Sheikh Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, i'lam, tambua. I'lam ni neno ambalo Sheikh anakusudia kuzindua. Popote utapotanguliziwa kauli hii, kwa maana unazinduliwa. I'lam inamaanishwa jifunze, kwa sababu unaambua tambua au jua. Njia ya kutambua au njia ya kujua ni kujifunza. Usome, ujifunze ya kwamba anna nawaqidha alislami, ujifunze na utambue ya kwamba kwa hakika vichanguzi vya Uislamu ashiratu nawaqidha, viko 10, ni vichanguzi 10. Sawa. Al-awwal, cha kwanza ashirk. Cha kwanza ni nini? Ashirk fi ibadati llahi ta'ala, ni kufanya shirki katika ibada za Allah. Kichanguzi cha kwanza ni nini? Ashirku. Ashirku fi ibadati llahi ta'ala.
Nitoe angalizo ya darasa hii jamani, hii risala ni fupi mno, sawa? Risala ni fupi mno na ni yenye kuhifadhika. Tunaelewana? Yenye kuhifadhi, uwe na kitabu usiwe na kitabu. Tunaelewana? Sawa. Ashirku fi ibadati llahi taala, kufanya shirki. Shirki tunaelewa maana yake ni nini? Ha? Shirki tunaelewa maana yake ni nini? Atukumbushe mwenye kukumbuka maana ya shirki nani? Aha. Yote yapaze tu sauti yazungumze. Shirki ni nini?
تجعل الله لله.
Nidda, kumjalia Allah nidda, si ndio? Nidda maana yake nini? Mwenza. Tumeafikiana? Tumeafikiana kumjalia Allah mwenza, ukawa unamwabudu kama vile anavyotakiwa kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ni kuzielekeza ibada za Allah kwa asiyekuwa Allah. Tunaelewana? Shirki ni kuzielekeza ibada za Allah au kuielekeza haki ya Allah kwa asiyekuwa Allah, ikawa unamwabudu kwa aina za ibada. Hiyo ni shirki. Na shirki kwa mujibu wa maelezo ya wanawazuoni imegawanyika kwa aina tofauti tofauti, na aina maarufu au aina kuu za shirki ni tatu. Sawa? Ashirku akbar, si ndio? Shirki kubwa. Alafu kuna ashirku asghar, sawa, na ashirku alkhafi, si ndio? Shirki kubwa, shirki ndogo na shirki iliyojificha. Japo kuna baadhi ya wanawazuoni wanaeleza ya kwamba shirki ni mbili tu, shirki kubwa na shirki ndogo, sawa. Lakini alhasil, hivyo ndivyo vigawanyo vya shirki. Shirki kubwa ni ile ambayo mwenye kuifanya, ikifanywa hiyo shirki kubwa inabatilisha amali au matendo yote aliyoyafanya yule mwenye kuifanya hiyo shirki kubwa. Tunaelewana? Mathalan, mtu ameswali, amefunga, ametoa sadaka, amefanya ibadati kwa ajili ya Allah miaka mingi, alafu akaja akaifanya shirki kubwa siku moja tu au ndani ya dakika moja, akamuomba asiyekuwa Allah, akaomba dua au akataka uokovu au akachinja au akafanya ibada yoyote ambayo ni haki ya Allah akaifanya kwa kumuelekezea asiyekuwa Allah, sawa? Basi matendo yake yote yaliyotangulia kwa miaka mingi yanabatilika, kwa maana yanapukutika, yanafutwa. Fahamtu? Na pia katika hatari za shirki kubwa ni kwamba mwanadamu au Muislamu akifa nayo, basi anakuwa ni mukhalladun finnar, anakuwa ni wa milele motoni. Shirki humkalisha mwenye shirki milele motoni. Tumeelewana? Na nyingine ni shirki ndogo. Shirki ndogo haibatilishi matendo, bali shirki ndogo inawajibisha toba kwa yule mwenye kuifanya. Mfano shirki ndogo mfano wake ni nini? Naam, arriya. Arriya maana yake ni nini? Kujionyesha. Hivi ni kujionyesha au kujionesha? Kujionyesha. Kujionyesha. Maana ya kujionyesha ni nini? Si kuna wataalamu wa Kiswahili? Jamaa anajionyesha yule, anajionyesha yule jamaa. Maana yake ni nini? Anajikanya. Onyo, onya, si ndio? Wengi Waswahili wengi wanalikosea sana hili neno, nitakuonyesha, nitakuonesha. Naam, barakallahu fikum. Kwa hiyo ni kujionyesha, kufanya ibada kwa makusudio ya kujionyesha kwa watu wakuone kwamba wewe ni mtaalamu sana wa kuswali au mtaalamu sana wa kusoma Qur'ani na mengineyo. Shiriki ndogo kama tulivyotangulia kusema haimkalishi milele mwenye kuitenda motoni, na wala haibatilishi amali ya zile zilizotangulia, sawa, bali inabatilisha amali ile ambayo imeambatana na hiyo shiriki ndogo, sawa. Kama vile mtu anavyosimama akaswali akadhihirisha khushu ili watu wamsifie au wamuone, swala yake hiyo anayoiswali ndiyo yenye kubatilika, kwa sababu hajaiswali kwa ajili ya Allah. Lakini shiriki kubwa inabatilisha swala hiyo na nyinginezo zilizotangulia. Hapo tunaelewana? Na shirki iliyojificha inaambatana na shiriki ndogo kimaelezo. Shirki iliyojificha inaambatana na shiriki ndogo kimaelezo na kwa mifano, sawa? Kwa sababu imethibiti kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipozungumzia ashirk al-khafi, akasema ayyamala ar-rajul limakani ar-rajul, yani mtu akafanya jambo au kitu kwa nafasi ya mtu fulani, kufanya mtu ibada kwa ajili ya mtu fulani, kwamba unafanya ile ibada hauielekezi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sawa? Unataka sum'a au kama vile ilivyo riya, kwamba mtu akusifie akutaje na mambo kama hayo. Wapo baadhi ya ahlul ilmi wamezigawanya aina za shirki katika aina nyingi zaidi ya hizo aina tatu. Kwa mfano, hichi kitabu nilichoshika, huyu Sheikh amezigawanya shirki katika aina 15, lakini kwa mujibu wa maelezo na definition alizozitumia ni kwamba zote ukiziangalia zinajigawa katika aina kuu mbili. Sawa? Amezungumzia shirki fi rububia, ameigawa shirki katika aina hii fi rububia, shirki katika ulezi, kwa Sababu tunaamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio Rabbul Alamin, si ndio? Ndio mlezi wa walimwengu. Sasa Sheikh akaeleza ya kwamba hii shirk fi rububiyya, anasema dhalika ka an ya'taqida shakhsun anna ghaira Allah yakhluq au yarzuq au yuhyi wa yumitu, ni mtu kuitakidia ya kwamba asiyekuwa Allah ana uwezo wa kuumba, ana uwezo wa kutoa riziki, ana uwezo wa kuhuisha na kufisha. Mtu akiitakidia yale ambayo yanafanywa na Allah kwamba anaweza kufanya mwingine asiyekuwa Allah, hiyo ni shirki. Inaingia kwenye shirki gani hii aina? Shirki kubwa. Sawa? Kuumba ni kwa Allah pekee, yeye ndo anatoa riziki. Vipi ukaitakidia kwamba fulani ana uwezo wa kuumba na kutoa riziki? Kwa maana hiyo ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, si ndio? Lakini pia akaweka kigawanyo kingine, shirki fil uluhiyya, shirki katika uungu, katika ile hali ya kiibada, kuabudiwa. Anasema wadhalika ka an yasrifa shakhsun naw'an min anwa'i al-ibadat lighairi llah, ni kuelekezea mtu aina miongoni mwa aina za ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kainan man kana, vyovyote itakavyokuwa, yani kwa namna yoyote ile mtu akaelekeza ibada miongoni mwa ibada kwa asiyekuwa Allah, huyo amefanya shirki, na hii inaingia kwenye shirki kubwa. Kadhabih, kama vile kuchinja, mtu akaacha kuchinja kwa ajili ya Allah akachinja mathalan kwa ajili ya majini. Yani Allah ndiyo mwenye haki ya mtu kuchinja kwa ajili yake, si ndio? Kwa maana mtu anapohitaji kuchinja basi achinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaposema kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ielekezee nia yako hata ikawa unamchinjia mgeni wako, si ndio? Na wala hatusemi kumchinjia mgeni basi hapa hatuchinji kwa ajili ya Allah, hapa tunamchinjia mgeni. Kuna kitu kama hicho, kwa sababu hizo ni ada tulizokuwa nazo, ni mambo ya kiutamaduni na kidesturi kwamba mgeni amefika, tunatakiwa tufanyaje? Tumkirimu, si ndio? Kuchinjwa au kuchinja kunakokusudiwa kwa ajili ya asiyekuwa Allah ni kama vile watu wenye mashaitani. Kwa mfano, mtu analazimisha na shaitani wake kwamba chinja mbuzi, chinja kondoo, alafu mtu akahangaika kutafuta mbuzi au kondoo au kuku akachinja kwa amri ya nani? Ya shaitani. Au vile watu wanavyoenda kwa makuhani kwenda kwa ajili ya kutazamiwa mambo yao, wakaambiwa wachinje na waganga wa kienyeji wakachinja. Huyu ndo anahesabika kwamba amechinja kwa ajili ya nani? Ya asiye kuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kuweka nadhiri, kuomba, kumwomba asiye kuwa Allah, kwa maana dua ni ibada, si ndio? Dua ni ibada na haelekezewi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walharif, kuapa. Kuapa kadhalika haipaswi mtu aape kwa asiye kuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo. Lakini kigawanyo kingine pia anasema shirku fil asma'i wasifat, kufanya shirki katika majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile kuelekeza sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa asiye kuwa Allah. Tumeelewana? Kama vile sifa ya al-ilmu al-ghaib, kutambua mambo ya ghaib, mambo yaliyojificha, si ndio? Hatujui kesho, bali Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu.
Na si kesho tu, hata dakika moja inayofuata hatujui litatokea nini, si ndio? Lakini Allah anafahamu. Sasa ukachukua huu uwezo au huu ujuzi wa kuyatambua ambayo hayajatokea, ukamkabidhisha mtu kwamba huyu anaweza kujua au anafahamu ambayo hayajatokea, kama walivyomnasibisha jambo hilo masufi walivyomnasibisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni swala ambalo wengi masufi na tarika zao, baadhi yao wamelinasibisha jambo hilo kwa mashehe wao wa kitarika, kwamba wao wana uwezo wa kuyajua ambayo hayajatokea, kama vile mashia wanavyoitakidia maimamu wao 12 wana uwezo wa kutambua ilmu za ghaibu. Hiyo ni mifano tu, tunaelewana. Lakini pia kigawanyo cha nne akaitaja shirku akbar, shirki kubwa, ambayo pia ukiiangalia na hizo aina zilizotangulia nyinginezo zinaingia katika hiyo shirki kubwa. Akakigawa kigao kingine cha shirki asghar, akazungumzia pia shirk al-khafi, lakini pia akazungumzia shirku i'tiqadi, shirki ya kiitikadi. Akasema an ya'taqida insan anna ghaira Allahi yakhluq au yarzuq au yuhyi au yumit, kuitakidia kama vile ambavyo ile imetangulia tulioizungumza, kuitakidia mwanadamu kwamba asiyekuwa Allah ana uwezo wa kuumba. Itikadi, mtu akaiweka akafungamanisha jambo hilo katika moyo wake ya kwamba anaitakidia hivyo kwamba yupo tu asiyekuwa Allah mwenye uwezo wa kuumba, wa kutoa riziki na kuhuisha pamoja na kufisha, mwenye uwezo wa kutambua masala ya ghaibu na mengineyo. Itikadi, akalifungamanisha hilo katika itikadi yake, basi atakuwa amefanya shirki. Lakini pia shirkun amaliyun, shirki ya kimatendo, ya kwamba anasema wa huwa kullu amalun hakama alayhi shari' bishirki, ni kila amali ambayo imehukumiwa na sheria kwamba hii ni shirki, hiyo inaitwa ni shirki ya kimatendo. Sawa, inaweza kuwa ni shirki kubwa au inaweza kuwa ni shirki ndogo, kama vile mtu akiitakidia hayo tuliyozungumza kwamba kuna mwingine ambaye ana uwezo wa kuumba, au mtu akachinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah, au mtu akaitakidia kwamba kuna mwenye kutoa riziki asiyekuwa Allah, au mtu akamuomba asiyekuwa Allah, akafanya dua akamuomba asiyekuwa Allah, hiyo ni shiriki kubwa. Na katika hiyo hilo pia inaingia shiriki ndogo, kama vile mtu akafanya amali ambayo imeambatana na riaa. Tunaelewana? Lakini pia kuna shirkun lafdhiyun, shirki ya lafdhi, ya kuzungumza, ya kimaneno, kwamba mtu anaweza akazungumza baadhi ya maneno alafu kumbe ni shirki. Sawa, kama vile mtu kusema mali illa Allahu wa ant, sina mimi isipokuwa Allah na wewe, yani mimi sina uwezo wa kufanya lolote isipokuwa Allah na wewe. Sawa, yani njaa zimekuendesha kiasi kwamba unamweka mwanadamu au unamweka kiumbe kwenye nafasi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano mtu akasema tawakkaltu ala Allah wa alayka, mimi nimetawakali kwa Allah na kwako wewe. Kutawakali ni ibada, si ndio? Na hakuna mwenye kuelekezewa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimweka kiumbe kwenye nafasi hiyo, basi umefanya shirki. Lakini pia kuna kauli nyingine akasema laula Allahu wa fulani, laiti asingekuwa Allah na fulani. Mnazielewa jamani hizi kauli? Sawa.
Zisizokuwa hizo katika kauli ambazo sheria imehukumu kwamba kauli hizo ni shirki, kama vile mtu anaweza kusema insha Allahu insha Allahu wa fulani, akitaka Allah na fulani, si ndio? Walakin qul naam, hapo tumeelewana. Lakini pia kuna shirki nyingine ameiweka Sheikh, anasema shirkun at-tashri'i, hii ambayo anasema wa huwa ayambudha al-insan alkitabu wassunna au ba'd ahkamihima wa ya'khudhu biara'i rijal. Sheria, shirki ya sheria ya kuweka sheria, naye anasema ni mtu kutupilia mbali kitabu na sunna, alafu akachukua rai za watu katika kufanya au katika kuhukumu. Mtu akatupilia mbali Qur'ani na sunna za Bwana Mtume, akafanya hukumu kwa kutumia rai za watu, ya kwamba mwizi akiiba kiwango ambacho sheria ya Kiislamu inahukumu kukatwa mkono, alafu wakaja watu wakasema huu sio ustaarabu, kwa nini akatwe mkono, unyanyasaji huo, tumpeleke gerezani. Sawa, akapelekwa gerezani, panakuwaje hapo? Ni shirki kubwa au ndogo? Nyinyi si mnasoma demokrasia? Si mnasoma nyinyi? Demokrasia tunafundishwa kwamba mwizi akiiba akatwe mkono. Si kuna zile bodi za kisheria ndo zinahukumu. Sasa kuacha kitabu na sunna tukaelekea kwenye katiba, si ndio? Ni shirki kubwa au ndogo? Ni kubwa. Kuna neno limetajwa lina Yesu ndani yake, na amesemaje? Kubwa sana. Ikiwa mwenye kufanya hilo analifanya aliyakuwa anaitakidia kwamba Qur'ani na Sunna zimekosea katika kuhukumu, yani Allah, hukumu yake Allah na mtume wake ni za makosa. Mtu akiwa anaitakidia hilo inakuwa ni shirki kubwa, sawa. Lakini mtu akiwa anafanya hivyo labda hali ya kwamba anatambua kwamba shirki hukumu za Allah na mtume wake ni hukumu zilizo sahihi na ndio bora, lakini akawa anafanya hivyo labda kwa sababu ya nafasi au cheo alichokuwa nacho kwa maslahi ya kidunia, si ndio? Basi huyo hajafanya shiriki kubwa, bali amefanya shiriki ndogo. Tunaelewana? Lakini pia akazungumzia shirki nyingine ya almahabba, shirki ya kupenda, wa huwa an yuhibba al-insanu ghaira Allahi kahubbihi lillahi au ashaddu, kama vile mtu kupenda, kumpenda asiye kwa Allah, upendo ambao ulistahiki yeye ampe Allah au zaidi ya upendo huo, akampenda asiye kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si ndio? Vipi mtu akamwambia mkewe, mimi hakuna mwingine kama wewe, na kupenda hakuna mwingine kama wewe, maana yake hapo Allah anaingia. Kuna utofauti kati ya mahaba haya ya kimahusiano na mahaba ya kiibada, sawa? Sio mtu akaogopa kumwambia mkewe nakupenda sana. Lakini pia shirki nyingine ambayo Sheikh ameiweka katika kigao ni al-khawf wal-khashi, shirki ya kuogopa. Akazungumzia pale mtu ambapo anaiweka hofu yake kwa asiye kwa Allah, hofu ambayo ilistahiki kupewa Allah subhanahu wa ta'ala. Akazungumzia pia shirki nyingine alqasd wal irada, kufanya mtu jambo akiwa anakusudia Kufanya mtu jambo kwa makusudio ambayo ni kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia akazungumzia shirku at-ta'a, shirki katika utiifu, kumtii mtu katika jambo ambalo anapaswa kutiiwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile katika jambo la tahlil wa tahrim, kuhalalisha na kuharamisha, si ndio? Mtu akamtii kiumbe mwenzake katika kuhalalisha aliyoharamisha Allah na mengineyo, kama vile shiriki nyingine ameisema hapa Sheikh, ad-da'wa, shiriki katika dua, kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nimesema hivi vigawanyo vyote ukiviangalia kwa asili vinaingia katika aina mbili za nini? Za shirki. Nimeizungumzia shirki kwa vigawanyo hivi ili kuutengeneza ule ukaribu wa akili kwamba tunapozungumzia shirki tunamaanisha jambo gani? Naelewana? Kwa hiyo Sheikh akasema al-awwal ashirku fi ibadati llahi ta'ala. Qala Allahu ta'ala inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashaa. Akasema, amesema Allah aliyetukuka, hakika ya Allah wala hamsamehe yule ambaye amemfanyia shirki, yule ambaye amefanya shirki. Na msamaha huu ni kwa yule ambaye amefanya dhambi la shirki na akafa nalo pasi na kufanya istighfari. Sawa? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, ndio Allah anasamehe madhambi yote. Mtu akafanya shirki na akajua kwamba hiki nilichokifanya ni shirki, Allah hapendi, na akatubia ukweli wa kutubia, Allah anafanyaje? Anamsamehe. Hili lililokusudiwa hapa ni yule ambaye amefanya dhambi ya shirki na akafa nayo pasi na kufanya istighfar, pasi na kutaka msamaha kwa Allah, basi Allah hawezi kumsamehe. Hawezi kumsamehe kwa maana atakuwa ni mtu wa milele katika moto. Sawa? Tulizungumza katika masiku yaliyopita kwamba miongoni mwa misingi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa tunaamini ya kwamba aliyekufa na dhambi isiyokuwa ya shirki, si ndio? Huyo sio mukhalladun fi nar, ataingizwa motoni kwa kile kipindi ambacho Allah atataka yeye akae motoni, lakini pia atafanyaje? Atamtoa. Lakini aliyekufa kwa dhambi ya shirki, tunaelewana, huyo hasamehewi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe Allah duna dhalika, kinyume na hiyo, kinyume na nini? Shirki, lakini kwa mtakaye. Yaani mtu asikubali tu na dhambi lake la zinaa na wizi kwamba nikifa nalo Allah atanichoma, lakini nitatoka kwa mtakaye, au nikifa nalo huenda Allah asinichome moja kwa moja moto. Wewe unajua kwamba katika listi ya wale ambao Allah amekadiria kutowachoma moto, wewe upo kwa mtakaye. Kwani kuna majina yameorodheshwa? Hamna. Tunaelewana? Waqala taala, na amesema Allah aliyetukuka, innahu man yushrik billah, kwa hakika yule ambaye atamshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, basi amemharamishia Allah yeye pepo, wa ma'wahu nar, na mafikio yake ni motoni, wa ma lidhalimina min ansar, na hawana madhalimu wa kuwanusuru. Madhalim ai washirikina, ndio kama alivyosema Luqman ya kwamba inna shirk la dhulmun adhim, si ndio? Ya kwamba hawana madhalimu, hawana washirikina mwenye kuwanusuru au wa kuwanusuru. Allah akiwakadiria moto au adhabu, hakuna mwingine ambaye anaweza kusimama kati yao akawanusuru kutokamana na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhu, na katika hiyo shirki, adhabihu lighairi llah, Ni kuchinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah. Kama yadhbahu liljinni au lilqabr, kama yule ambaye anachinja kwa ajili ya majini au kwa ajili ya makaburi, ndio. Napita athani, kuna swali? Athani, kichambuzi cha pili, anasema man jaala bainahu wa baina Allahi wasait, mwenye kujalia, mwenye kuweka baina yake na baina ya Allah mtukati au ukati, sawa. Ikawa sasa huyo mtukati yad'uuhum, ikawa watu wakati yao aliyowaweka, yad'uuhum, anawaomba, wayasaluhum, yad'uuhum wayasaluhum, akawa anawaomba, amemwekea Allah mtukati, ikawa anamuomba yule mtukati. Wayatawakkalu alaihim, na anategemea kwa wao. Kafara ijma'an, basi huyo amekufuru kwa mujibu wa makubaliano ya wana wa vyuoni. Sawa, kafara ijma'an, amekufuru kwa mujibu wa makubaliano ya maulamaa kwamba kufanya hivyo ni kufuru, na hii ni katika shirki. Tuelewana? Ilitosha jambo hili lizungumziwe katika jambo la kwanza ambalo ni nini? Shirki. Lakini Sheikh ameliweka katika hali ya kujitegemea kwa sababu wanasema wanawazuoni ambao wamesherehesha masala haya akiwemo na Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, anasema kwa sababu ya kukithiri kwake kutendwa jambo hili kwa watu, ndio maana Sheikh akaamua kuliweka kama ni mustaqilan, jambo lenye kujitegemea, japokuwa kwa uhalisia hii pia ni shirki, kumjalia Allah mtukati ukawa unamuomba kama vile wanaoenda kuomba katika makaburi, si ndio? Wakawa wanasema sisi hawa hatuwaombi kwa kuwaabudu, bali tunawajia hawa, tunawapitia hawa kama ni nini? Ni njia, yani kujikurubisha kwa Allah, si ndio? Wanajikurubisha kwa Allah kwa kuwaomba wale walioko katika makaburi, hasa katika yale makaburi ya wanaoitakidiwa kwamba ni waja wema, unaelewana? Au wanawaomba masanamu, si ndio? Masanamu mathalan katika Surat Nuh, si ndio? Yametajwa masanamu ya waja wema ambao yalichongwa masanamu hayo yakawekwa msikitini, si kwa lengo la kuyaabudia, sawa. Lakini baada ya kuondoka kwa kile kizazi ambacho Ibilisi aliwalaghai wakayafanya hayo, kizazi kilichokuja ikawa wanayaomba yale masanamu, wakiambiwa kwamba haya masanamu mnapoyaomba maana yake mnayaabudu, wanasema la, sisi hatuyaabudu haya, isipokuwa tunajikurubisha kwa Allah kupitia hawa waja wema. Lakini wanasemaje? Enyi tuombeeni kwa Allah atunyeshelezee mvua, si ndio? Hali ya kuwa jambo hilo ni shirki. Tumeelewana hapo? Haya mambo matatu nilikusudia kuyazungumza kwa pamoja kwa sababu yameegemea katika jambo moja ambalo ni shirki. Athalith, jambo la tatu, man lam yukaffiril mushrikin, yule ambaye hawakufurishi washirikina. Umeshatanabaishwa ya kwamba kuabudu makaburi ni shirki, kuchinja kwa ajili ya mashaitani ni shirki, kuielekezea ibada yoyote ya Allah kwa asiye kwa Allah ni shirki, si ndio? Alafu ukamuona mtu anayafanya hayo, lakini wewe ukampa udhuru kwamba hamna, yule hajafanya shirki, yule bado hajakufuru, hajafanya shirki. Wewe ambaye unampa huyo udhuru, wewe pia umekufuru. Tumeelewana? Tumeelewana? Au shaka fi kufrihim, au mtu akawa na shaka juu ya kuwakufurisha makafiri au washirikina.
Mtu akaweka shaka kwamba ni kweli mtu akachinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah anatoka kwenye Uislamu, ni kweli? Ukiwa na mashaka hayo umetoka wewe, sawa. Au sahaha madhhabahum, au akasahihisha madhehebu yao, kwamba mtu akawaona masufi ni wabora mno kuliko masalafi, umekufuru. Masufi sio kwa ujumla wa masufi, bali wale ambao wanaambatana na zile ibada zilizoambatana na shirki, sawa, kama ibada za alquburiyun, watu wenye ibada za makaburi, wale wenye ibada za kutufu makaburi. Ikawa mtu akasema kwamba wale hawajakufuru, hawajatoka kwenye Uislamu kwa sababu wanachokifanya kile ni kuwakirimu waja wema, basi mtu mwenye kuwa na itikadi hiyo amekufuru yeye kwanza, sawa. Hayo mambo matatu yote yameduru katika swala la nini? La shirki, kwamba mtu akafanya shirki miongoni mwa shirki zilizotajwa amekufuru, au mtu akajalia mtu kati baina yake na Allah amekufuru, au mtu akawa na shaka ya kwamba hivi ni kweli yule aliyefanya shirki ya design hiyo ambayo imetajwa katika zile shirki kubwa ni kweli atakuwa amekufuru, akawa na mashaka, basi kadhalika naye amekufuru. Tumeeleweka? Naam, barakallahu fik.